Mchezo huu una watu wengi sana, lakini ni mchezo unaodharaulika sana. Tunaonekana wacheza mabao ni watu tuliokosa shughuli, washenzi, tusiothamanika. Nimekuwa mcheza bao kuanzia muda mrefu, mcheza drafti muda mrefu. Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimepata nafasi hii. Nisipowatendea haki wacheza drafti, takuwa sijasimama kwa nafasi yangu. Kwa hiyo mwenyekiti, baada ya kusajili kazi ambayo hamtatoa hata shilingi 100, tutaangalia kinachofuata. Kwanza tusajili, na nimeona changamoto yenu ni ndogo sana, lakini kuhusu kipindi kingine, wakati mwingine kuandaa ligi. Sasa mwenyekiti, kwa sababu mtakuwa na mesajili, naamini tutaangalia utaratibu mwingine kidogo wa kuhakikisha kwamba kila wilaya wanaanza ligi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele sana. Leo tumetangaza hivi, tumekutana hapa, lakini ingekuwa tumepata, kuna watu wanaweza kuwa wametoa hawajatoka Kigamboni, sehemu mnatoka, sijui kama kuna mtu anatoka Kigamboni hapa. Unaweza kuona wale wapiga kura wetu wanaona nimewabagua hapa, nitakuta kuna Temeke na Kinondoni, huenda na Ilala tu. Lakini naamini mwenyekiti, baada ya usajili sasa utapata watu kutoka Kigamboni, kutoka Ubungo, kutoka Kinondoni, uwiano ambao mtakuwa mmeuweka nyie, ili siku ya siku tuone. Natamani kuona siku moja bingwa draft anafahamika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mpo mwenyekiti, kama hivyo upo, hakuna anayekujua wala hakuna mtu anataka kujua upo. Wanaofahamika ni wacheza mipira, hao ndio wanafahamika sana. Lakini mchezo ukipewa hadhi yake, na nyie mtafahamika, mtaheshimika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Ikijikita sana kwenye mpira wa miguu, mpira wenyewe ambao kweli hatuuwezi, si ndio? Tunaupenda lakini hatuuwezi. Sasa ni vizuri tukatia nguvu kwenye michezo hii ambayo kweli tunaiweza, inaweza kutuletea sifa na ikatuletea mataji mengi hata kimataifa. Mimi naamini kama tutatia nguvu kwenye mchezo huu wa draft, kwa vipaji ambavyo huwa naviona mtaani vikisukuma kete, hakuna Mchina wala Marekani anayetuweza. Nawashukuruni sana. Acha niwaonyeshe mfano kwa kumfunga meya wa jiji.
Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala fupi kwako inayojumuisha historia, mafanikio na changamoto zinazokabili chama chetu. Ndugu mgeni rasmi, draft ni mchezo unaopendwa sana na watu nchini Tanzania, na kwa miaka mingi tumekuwa hatuna chama cha mchezo huu. Hivyo mnamo tarehe 3 mwezi wa kwanza 2017 tukaamua kuanzisha chama cha drafti mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuanzishwa chama hiki, malengo yetu ni kuwa na vilabu mbalimbali vya drafti katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam na hatimaye Tanzania nzima ili kuendeleza mchezo huu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kufanikiwa kuanzisha chama hiki na kuwa na uongozi wa muda, tuna changamoto kadhaa zinazotukabili kama ifuatavyo. Namba moja, hatujasajili chama hiki mpaka sasa kwa sababu ya kutokuwa na rasilimali fedha. Namba mbili, hatujapata ofisi rasmi, sababu ikiwa ni hiyo hiyo. Namba tatu, vitendea kazi vya ofisi kama viti, meza, kompyuta na madrafti. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa kudhamini mashindano ya leo na kuacha shughuli zako na kuja kushiriki nasi katika mashindano haya. Tunaomba uzingatie changamoto zetu kwa jicho la huruma na kuanzisha mashindano haya mara kwa mara ili kukuza mchezo huu. Mungu akubariki sana na tunakutakia kila la heri katika majukumu yako ya kiutendaji. Mwenyekiti wa Chama cha mkoa.